Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wanasiasa wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, waziri mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka miwili tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na nahitaji katika kama sehemu ya kumwenzi, nahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tupo kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu, kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mpendwa mzee wetu, rafiki na kiongozi wetu.
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo, hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko mzee Lowassa.
Sisi tunaongoza ibada Kanisa Kuu Azania Front, ambapo mzee Edward Lowassa amekuwa msharika pale, na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu miongoni mwetu. Tunaye mchungaji Lewis Hiza,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi.
yeye anatokea usharika ule wa
Tumekuja hapa kutambua mchango wake katika maisha yetu kama taifa na vile vile kuwapa faraja familia yake.
Mbezi Beach, lakini pia tunaye mchungaji Dr. Ernest Kadiva, yeye anatokea shirika au ofisi inayoshughulika na misioni katika mabara matatu, lakini yeye yuko kwenye bara.
Mama Lowassa alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa form 1 miaka 41 iliyopita. Kwa hiyo nimekuja kumpa pole mwalimu wangu vile vile na familia yake.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.